Anachotaka kumaanisha ni baada ya ile interviews kuzungumza vitu vingi ambavyo vilizungumza, kila mtu akawa anaongea la kwake, na moja ya kitu ambacho nadhani kiliongelewa zaidi au bado kinaongelewa zaidi ni kuhusiana na Mbosso kutoka WCB.
Ah, aliyosema nimekiwasha, nilikuwa nishaanza kuogopa. Unajua juzi kale jengo la TRA limewaka moto. Sasa nikafikiri mtaka kunipa kesi hiyo mimi. Nikasema na muda sijafika Kariakoo. Yani nikafikiria mtaka mnipe kesi mie bwana. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu mambo lazima Watanzania wajue nini kinaendelea na ndio maisha yenyewe, si ndio? Mbosso kuondoka ni furaha kwangu kwa maana vijana wanajituma, wanajiamini sasa. Zamani vijana walikuwa wanaogopa. Sema hivi nikiondoka hapa nitasurvive kweli? Nikiondoka hapa nitasurvive, nitaendelea kweli? Ah, mimi nitafia hapa hapa hapana. Vijana sasa hivi wanajitambua, wanajielewa. Kwa kijana anapofanya maamuzi ya kwamba naondoka hapa naenda kupambana mimi kivyangu, ni maamuzi mazuri ambayo mimi yananifurahisha.
Okay.
Umenifahamu eh? Alafu pia ni kuonyesha sehemu yoyote ambayo ni pazuri, mtu hawezi kutamani kuondoka. Sehemu ambayo imeshafika kikomo, sehemu ambayo hamna kusurvive tena. Vijana lazima wang'atuke.
Okay.
Vijana lazima wang'atuke.
Na kwa maono yako, kama kweli Mbosso ametoka, unadhani ataweza kusurvive, ataweza kumaintain ile nafasi ambayo anayo?
Kwa nini asisurvive na wakati Mbosso ni mwanamuziki mzuri? Unajua Mbosso ndio alikuwa mwanamuziki mzuri pale alipo, pale kule. Ndiye alikuwa anaongoza pale. Hakuna aliyekuwa anaimba kama Mbosso. Mbosso ni mwanamuziki mzuri na anajua kuandika. Sasa cha ajabu anachosikia kuna fununu anasema wamchukue Aslay. Sasa ingekuwa Mbosso ameondoka kwa mazuri, kwa uzuri, wasingetaka kwanza eti kumchukua Aslay, kumstress kufanya wameacha mimi wamechukua Aslay. Kwa ni vitu tu vya kibiashara, umenifahamu eh? Mbosso kamaliza mkataba wake kaondoka, na sio kwamba eti wamemwachia, hapana. Mbosso hakutaka kuongeza mkataba.
Okay.
Mbosso kamaliza mkataba kaamua kuondoka, naenda kufanya maisha yangu.
Okay.
Na wao ndio wasema kama unaondoka wewe sisi tunamchukua Aslay. Wamchukue. Mbona hawakumchukua siku zote wamchukue sasa hivi?
Na maybe kwa sababu Aslay ana uhitaji zaidi na kipaji chake maybe ameshindwa kujisimamia mwenyewe, na ndio maana wameona anahitaji usimamizi wake, lakini pia na kipaji.
Mbona siku zote hawakumchukua mpaka wasubiri Mbosso aondoke? So walitaka kumchukua siku moja, sasa kuna mmoja akasema hivi, Mbosso sasa hivi Aslay angekuwa hapa, angekuwa mbali, lakini walishindwa. Lakini kwa leo kumchukua muda wote. Alafu kitu kingine maskini. Kuna mmoja nimemsikia Pua Vimba akisema kwamba Mbosso anaondoka na amesamehewa pesa. Hakuna pesa alizosamehewa, ni uongo mtupu. Hakuna pesa. Mbosso kamaliza mkataba. Mbosso kamaliza mkataba, hajasamehewa pesa, hakuna kusamehewa pesa. Hakuna mtu anaweza kusamehe pesa bwana. Hakuna hata mmoja kule unakojua mpenda pesa ule asamehe pesa, unajua, unasikia wewe vipi wewe?
Leo anasema ana nidhamu, ndio maana Chibu amemsamehe.
Amemsamehe kitu gani? Amemsamehe. Unajua mtu akusamehe pesa wewe? Wafanyakazi wake wakiibiwa maiki wanakatwa kwenye mishahara, asamei. Asamsamehe Mbosso. Ushawahi kusikia Mlimani City kuna nani wafanyakazi wanaibiwa maiki wanakatwa mishahara, wanakatwa mishahara. Alafu Mbosso aondoke tasamehewe. Kwa uzuri upi kwa kufanya Mbosso? Mbosso anaimba baba. Mbosso asema kipaji changu hakiwezi kumnufaisha mtu. Mbona wewe kataa mizima? Unarekodi au vipi? Unasikia? Mbosso alipo bwana ni kitu kingine. Mbosso ni kitu kingine. Tunapomzungumzia Mbosso tunamzungumzia msanii anayefanya vizuri, msanii ambaye sasa hivi anajulikana kimataifa. Mbosso akienda Kenya peke yake anajaza Mombasa nzima hadi vibibi vijikongwe vinatoka huko, si Maganyakuro wapi huko, si Msambweni, vinaenda Mombasa mjini, Kilifi huko wanakuja kumwangalia Mbosso. Afu Mbosso eti ashindwe kusurvive. Kuna pengo kubwa bana. Mbosso kuondoka ni pigo.
Okay.
Alafu pili huyu mwingine ambaye sasa hivi sasa ndio mchumba wangu mimi sasa. Wewe acha bana. Mungu akitaka kuwafurahisha waja, Mungu akitaka kuwafurahisha waja anaangusha tukio mahala sehemu husika. Furaha yangu mimi haina kifani.
Ukisema huyu mchumba wako unamaanisha nani? Unamaanisha nani?
Chukiranga, Chukiranga.
Chukiranga.
Chukiranga, Chukiranga ndio mchumba wangu sasa hivi.
Okay. Kuna mbea moja atakuwa anapekenyua anaweza kafika akasema ni Zuhura ambaye ni Zuchu.
Sasa haya majina mnataja wenyewe, mimi nimesema Chukiranga ndio mchumba wangu. Maana kule hawataki kumuoa, hawataki kumuoa, hawataki kumuoa. Na Chukiranga anasema mimi nachotaka ni ndoa. Nachokitaka ni nini?
Ndoa.
Ni ndoa.
Okay. Kwa maana hiyo uko tayari kumuoa.
Mimi akija wallahi niko kwani mimi nishindwe? Kwani nishindwe? Kwani kuoa ni masharti yake ni nini? Akitaja mahari yoyote nitatoa.
Okay.
Hata waseme milioni 200. Wao sasa hivi Chukiranga au familia yao waseme Ostaz Juma na Msoma wataka kumuoa mtoto wetu, ndio toa mahari milioni 200. Wallahi naitoa asubuhi.
Sasa si ndio kwenda kwenye familia na kusema kuwa wanataka kumuoa.
Sasa ni mimi na yeye tupange mpango. Yeye hataki kula, hatakiwi. Ngoja tuone kama kule maana bado anang'ang'ana kule. Kama kule hatakiwi, alete majeshi huku.
Nirudishe nyuma kidogo. Inasemekana pia sababu ya Mbosso kuondoka pale ni kushindwa kurenew kutokana na vile aliandaa mazingira.
Zuberi, kushindwa kurenew nini?
Mkataba.
Sema wasikie wananchi, kurenew nini?
Kurenew mkataba.
Kwa hiyo na nyinyi mnaamini ya kwamba jamaa kamaliza mkataba? Mnaamini hivyo waandishi wa habari?
Ndio inasemekana.
Jamani waandishi wa habari na wauliza wote, mnakubali ya kwamba Mbosso kamaliza mkataba?
Mkataba uliisha.
Sasa Pua Vimba anachosema kwamba amesamehewa hela, hela zipi alisamehewe? Hatutaki kudanganywa jamani eh.
Okay, Ostaz mimi labda ninge
Subira utulize swali lake yule eh.
Kumbukumbu unasema mkataba wake ilikuwa ni miaka 8 na miaka 8 imetamatika hii 2025.
Yeah.
Ndio maana Mbosso kwa ile wimbo wake kuna wimbo amekohoa pale.
Yaani anataka kwenda Konde Gang. Yaani Mbosso hakuja Konde Gang, au sio? Ndio maana akakohoa. Semeni Mbosso! Mbosso. Yes. Subira maliza swali lake kwanza.
Inasemekana kama Mbosso kweli aliamua kuandaa mazingira yake ya kuondoka kwenda kufanya maisha yake mengine bila kuweka tofauti ya kwamba huko ni Konde Gang, huko ni Kings Music. Akasema bwana Konde, hiki kikohozi mimi napita nacho.
Asante. E Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mziki wa Tanzania umekombolewa. Mziki wa Bongo Flava umekombolewa. Tuendelee baba na swali lako.
Swali langu ni kwamba itakuwa ni sahihi Mbosso aliandaa mazingira yake ya kuondoka pale kabisa baada ya kuona mwaka huu 2025 ikifika tu, kwa sababu ile ngoma imetoka mwaka jana Januari, Mbosso tayari tetesi za kuondoka. Itakuwa ni kweli aliandaa mazingira ya kuondoka kwamba hawezi kurenew tena mkataba.
Swali hilo ni zuri sana kusema kwamba itakuwa ni kweli, kwa sababu sikuwa na ukaribu na Mbosso wa kutaka kujua anaandaa mazingira ama haandai mazingira. Kitendo cha kukohoa tu ni ishara kwamba ni kweli yuko huru. Maana amepita na kikohozi kinacho trend duniani. Amepita na kikohozi kinacho trend duniani. Kwa hiyo ni msanii, mimi kusema kweli nimefurahi. Kwa hiyo Mbosso kuandaa mazingira ya kuondoka bado sio kosa, ni kwa sababu alikuwa anajiandalia mazingira kutengeneza maisha yake. Sio mkataba, sio kwamba ni ndio umeolewa, hata kuolewa, hata ndoa tu zenyewe zinavunjwa mikataba, kuna talaka. Itakuja kwa mkataba bana. Kwa hiyo Mbosso kumaliza mkataba na kushindwa kusaini mkataba mwingine ni kuonyesha kwamba kule hawezi, ana ndoto ya kufanya mambo makubwa zaidi. Mtu ambaye hana ndoto ni yule ambaye anapenda kubebwa kila siku, abebwe tu, hawezi kuitumikisha akili yake na kufanya mambo makubwa zaidi ili afanye vitu vifike mbali. Lakini Mbosso kwa sababu anajiamini na anajua hapa alipo sasa ana uwezo wa kujisogeza kwenda mbali, ndio maana akasema sitaki kuongeza mkataba. Kwa kukataa ndio maana wengine wakakurupuka, tunaongeza, tunasaini wasanii 9, wengine wasanii 6, mwingine anasema tunatafuta wasanii awe Mtanzania, awe sijui atume Instagram yake, sijui afanye nini, afanye nini. Ina maana hakuna msanii aliyeenda na hawana msanii wanaenda kufanya nini? Kumsaini. Ina maana ndio wanatafuta. Ina maana mpaka wao sasa wamefikia hatua kutafuta. Sio wanatafutwa, wao wanatafuta. Kuna kutafuta na kuna kutafutwa.
Imekuwa tofauti hapo.
Umeelewa bwana mtu wa kule? Maana wewe na kule, tuendelee, uliza swali lako.
Yani mimi nilikuwa nataka niweke sawa hili kwa sababu Baba Levo alipoposti ile post ya kuonyesha kwamba Mbosso hayupo, yeye alisema kwamba Mbosso amekuwa ni mtu mwenye nidhamu sana ndani ya lebo, na kwa sababu ni mtu mwenye nidhamu ukilinganisha na wakubwa ambao walikuwa pale kama kina Harmonize, kina Rayvanny na wengine kadha wa kadha. Tukiangalia ule issue ambayo ilikuwa inaendelea pale Basata na kina Rich Mavoko, kina Dr. Maremu Mwingereza walikuwa wakisuluhisha pale vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa ni mkanganyiko mkubwa, kila mmoja alilipa. Lakini kwa Mbosso imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kwa sababu yeye ana nidhamu na ana hekima kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo. Ndio maana
naomba nikujibu kabla hujamaliza swali. Swali lako nishalielewa. Wale si kwamba ni wajinga, wale sio wajinga, na wale si kwamba ni watoto. Sio kila atakayeondoka wampe tuhuma mbaya, watatiwa ila. Unajua maana ila? Watatiwa kasoro. Sasa hawa kila anayeondoka wanasema ana tabia mbaya, kila anayeondoka ana tabia mbaya. Kwa hiyo lazima mmoja amvishe nini? Kilemba. Mmoja kidogo wampambe pambe, ana tabia na nidhamu na nini, lakini cha kumchukua slay cha wasanii 9, maka alivyosema hivyo akasema tunataka Tutasaini si wasanii 9. Kuna mwingine leo kaposti Instagram anasema kwamba tunatafuta wasanii 6. Ina maana watu hawana habari nao tena mpaka kufikia hatua wao ndo wanatafuta wasanii. Ingekuwa ni hivyo, ingekuwa kuna reserve huko, kuna wasanii pembeni wamewekwa, wanaandaliwa. Baada ya huyu tunasaini huyu. Ina maana hakuna hata mmoja, wao wanatafuta. Angalia, kuna mmoja kaposti Instagram huko, nimesikia SNS hao wanatangaza kwamba sijui nani ameposti kwamba tunatafuta wasanii 6, awe ni Mtanzania, awe na Instagram, atume Instagram yake tumuone nani, awe sijui na nini na nini. Kuna vipengele wamevitaja pale kwamba wanatafuta wasanii 6. Ina maana hawana hata mmoja, hakuna hata msanii aliyeenda kuonyesha njaa kwao kule kwamba jamani, naomba mnisaidie. Hakuna. Wamewachoka jamani, hakuna.
Wamea wa Instagram.
Wamewachoka.
Hii raha inasababishwa na nini ustazi kwako?
Eh?
Hii raha ambayo unacheka kwa nguvu hivi inasababishwa.
Mbona umekasirika mimi kucheka? Kwa nini umekasirika?
Okay, so mimi Sijakasirika.
Kwa nini umekasirika mimi kucheka? Kucheka ni furaha. Hujui kucheka ni kuongeza umri.
Okay.
Ni kuongeza uhai.
Lakini
wewe hutaki mimi niwe hai. Sio unataka nife?
Hapana.
Kwa nini mimi kuongeza kwangu uhai na umri wewe wakasirika?
Okay.
Subiri nijibu. Mimi naongeza uhai na umri. Wewe wakasirika. Kinachokasirisha nini?
Okay. Mimi
nataka ujibu swali hilo kwanza. Kwa nini
Sijakasirika ustazi, lakini nimeshangaa kwa sababu
Unajua kucheka? Subiri. Unajua kucheka?
Nimesha kucheka.
Ulivyocheka ulikuwa unacheka nini?
Nilikuwa nacheka kutokana na the way ambavyo unavyowasilisha maudhui yako. Lakini hapo kwa ustazi kwamba kitendo cha Laizer kuposti kwamba kuna wasanii 6 na vigezo vikaorodheshwa pale kwamba Watu waweze kutuma maombi, kutuma message.
Sogeza mic huko mzee. Sogeza,
Mimi naona ni kama wametoa fursa kwa waimbaji wa Kitanzania vijana ambao wanatamani angalau kufika WCB bila upendeleo. Labda pengine ndo wazo lao lilikuwa vile. Lakini sidhani kama hii inaweza ikawa labda kwamba wameishiwa kwa kiwango hicho.
Wewe hujui kama wameishiwa, anachokiongea hapa bado hujakielewa kwamba hawana hata msanii mmoja alienda kuomba, wao ndio wanatafuta sasa. Hanishazungumza mpaka ushaelewa kwamba sasa hivi wao, unajua nikwambie kitu, ukisaidia kitu kwa nia njema hata baraka Mungu anakupa. Mnifahamu? Ukiwa huna nia njema ndani ya moyo wako, unawaonyesha Watanzania wewe ni msaidizi, kumbe huku una guilty, una ubaya ndani ya moyo wako. Mungu anakuepushia ile baraka na nuru inaondoka. Nuru inaondoka, watu wanakuona kule kuchafu hapafai. Umenifahamu? Wanakuona kule ni kuchafu hakufai. Kwa hiyo hapafai. Sasa wao wenyewe wanaondoka. Nani atakayetaka kukaa pale? Wao wenyewe wanaondoka. Hakuna anayetamani kukaa pale. Hadi yeye mwenyewe tu mwenyewe Dynamo pia anatamani kuondoka, ajiondoe kabisa, aondoke yeye mwenyewe, ajiondoe yeye mwenyewe, ajiondoe.
Hiyo inasababishwa na nini?
Na ubaya mtu mabaya yaliyoshindikana. Unajua mtu ukifanya maovu sana. Acha tu bwana. Wallahi, sema tu mimi nacho na wanasihi wamrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waache maasi. Kitendo, kuna fununu na story. Hii habari huwa naisema kila siku lakini sioni ikipostiwa. Sijui mnaogopa? Huko Masaki huko kuna apartment huko. Watu huwa wanaenda kula bata. Anakuwepo mbugani. Wanawachukua watoto wa kike, wanacheza bila nguo na watoto wa kiume ambao wanajifanya wao ni watoto wa kike, mashoga. Hiyo apartment twaijua. Na hao wanaofanya ni wasanii wetu sisi. Sasa kama nyinyi ni vioo vya jamii, kwa nini mwafanya maovu kama haya? Kwa nini Mungu asilete laana? Kaumu Lutu walilaaniwa kwa sababu walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume, wakalaaniwa, wakadidimizwa chini ya ardhi. Kwa nini wewe usididimizwe na kampuni yako na biashara yako na wasanii wako na watu wako kama wanafanya maasi? Fanya mziki, pata riziki yako, itumie na familia yako. Saidia Watanzania wasiojiweza, saidia maskini, mayatima, jenga misikiti. Kama ni Mkristo, jenga makanisa, lete maendeleo nchini kwetu. Lakini hakuna nothing. Tunafanya machafu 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 machafu, hatujali hata vipaji vyetu. Ndio leo mpaka unaweza kukuta.